Wanachama wenzangu, mimi niliyesimama hapa
Naomba turudie tena, hakuna kurekodi.
kwa unyenyekevu mkubwa sana niko mbele yenu. Naendelea, sikiliza, siwe na haraka. Mimi niliyesimama mbele yenu kwa majina, mimi naitwa Kanali Joel Paulo Midimi, mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa cheo cha kanali wa jeshi. Sasa ndugu zangu, mimi nawaomba mnipe kura za kutosha nije niwahudumie katika jimbo hili la Arumeru Magharibi. Mimi ni mtumishi wa umma, nimefanya kazi kwa muda wa miaka 31 katika serikali yetu mpaka nimefikia cheo cha kanali. Ni heshima kubwa sana. Sasa Mungu amefanya maajabu, mimi jina langu limerudi katika jimbo hili nije niwahudumie. Kero ziko nyingi sana, lakini mara nyingi kero huwezi kutatua mara moja, inategemea barabara inaeleweka. Hizi barabara kwa kweli inahitaji gharama, lakini naamini mkinichagua mimi Kanali Joe Midimi, naamini hizi kero nitazipeleka ngazi za juu, kuanzia wilayani, mkoani mpaka taifa. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ni msikifu sana, anajali watu wake. Na nataka niwaambie hivi, huyu mama mpeni kura za kutisha. Ameonyesha kwamba ni mtu ambaye anajali watu. Sasa wana Kiding'a, mimi ni kijana wenu. Bahati nzuri kuna mambo nikiwa kazini miaka hiyo nimefanya mambo ya kusaidia vijana 150 kuingia Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Sasa mkinipa ridhaa, naamini hizi changamoto za ajira nitazipeleka panapohusika. Kwa mfano hawa vijana wetu kupata nafasi katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mkinichagua, na hakika hizi kero nitapeleka mbele. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba mmeniona hapa, mimi ni mchapakazi kweli. Nilikuwa CEO Oljoro pale, nimefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo mkinipa ridhaa na nitawakilisha vizuri. Kwa hiyo basi, kwa sababu tumeshapigiwa kengele, naomba ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa, mimi ni kijana wenu, lo yeyo lo baba endegelwake, nitawahudumia vizuri. Mimi ni kanali na niko vizuri. Sasa hivi nakumbuka 2023 nimegombea nafasi ya mwenyekiti wa chama mkoa nikawa wanne. Kwa hiyo msinione hapa yani nawaambia hivi, mimi mnavyoniona hapa, kwanza nakimbia mchaka mchaka kwa ajili ya kutetea wananchi wangu wa jimbo la Arumeru Magharibi. Mimi naamini Mama Samia ananijua na hakika hiyo, na ndio maana jina langu limerudi, nije niwatetee wanyonge. Kwa mfano haya masuala yote, changamoto zote najua nitazipeleka wapi. Kwa hiyo mnichague, nitawahudumia vizuri bila shida aina yoyote.
Swali la pili.
Yes.
Tena kwa nafasi kubwa sana. Uliwahi tendea nini? Uliwahi tenda nini katika kata hii kama mtumishi wa umma kwa kusaidia kata hii?
Mimi nataka niwaambie hivi, kwa uzuri ni kwamba hicho cheo nilichopata, nataka nikuhakikishie kwamba kuteuliwa mimi katika hii nafasi nije niwahudumie wananchi, mimi ni kwamba naweza kufanya kazi sehemu yoyote Tanzania nzima. Kwa hiyo Mungu amenichagua sasa nije niwahudumie nyie wana Kiding'a kata hii. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, jipe moyo, mimi ni kamanda.
Mimi kama kiongozi, unajua kwa nafasi niliyokuwa nafanya kazi jeshini mpaka nimefika cheo cha kanali ni heshima kubwa sana. Sasa nakuhakikishia mimi ni mtu wa watu, napenda maendeleo. Mkinichagua Kanali Joel Paul Midimi, nitawafanyia kitu ambacho hamtanisahau, kwa sababu nina uwezo, nina nia ya kuwahudumia wananchi wangu kama mbunge wenu wa Arumeru Magharibi. Wewe nichagueni tu, mtaona. Kwanza Mungu akinipa ridhaa hii, kuna vijana ambao mimi nimewahudumia wakati nikiwa CEO, vijana kama 150. Amuone hata hiyo ni kitu ambacho hata wengine wako hapa. Rafiki yangu yuko pale Garabali, ananijua, muulizeni kanali amefanya nini katika nchi hii. Watakueleza. Ndugu zangu, naombeni tarehe 4 kwenye kura za maoni, kwa unyenyekevu mkubwa sana nawaomba nipeni kura za ndiyo. Mimi nimejitambulisha vizuri sana. Mimi ni kijana wenu. Mimi nimetokea maeneo ya karibu na nyie. Nilikuwa nasoma hapa, nimesoma Ekenyo Sekondari. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Asanteni.